Mtazamaji wa ITV, tukianzia hapa nchini Tanzania, malalamiko ya watu kuuawa, kutekwa na kupotea yametinga bungeni, ambapo mbunge wa Nkasi Kaskazini Chadema Aida Khenani ameomba mwongozo wa spika ili chombo hicho kijadili na kutoa maelekezo kwa serikali ili haki ya kuishi iendelee kupatikana. Mbunge huyo ameomba mwongozo huo Agasti 27, 2024 mara baada ya kipindi cha maswali na majibu pale bungeni.
Kwa kuwa jambo hili limeshazungumzwa na taasisi mbalimbali ambazo wameshafanya tathmini, Tume ya Haki za Binadamu, TLS pamoja na vyama vingine vya siasa ikiwemo Chadema. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili lina maslahi na linaumiza Watanzania na bunge hili tupo kwa ajili ya hawa hawa Watanzania. Mheshimiwa Spika, kulingana na umuhimu wake nilikuwa naomba nitoe hoja hii, wabunge wenzangu waniunge mkono, bunge hili lijadili na kutoa maelekezo kwa serikali ili angalau Watanzania waendelee kupata haki yao ya kuishi kuliko wasiwasi ambao unaendelea hivi sasa. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Lakini hata hivyo jambo hilo alilolieleza kuhusu utekaji, kuhusu mauaji ni mambo ambayo kama ni uchunguzi umefanyika basi unapaswa kuwa uchunguzi umefanywa, sio na mtu kama mimi kwamba nimesimama nikasema kuna mtu sijamuona ama nikasema kwamba kuna mtu ameuawa, kwa hivyo simjui aliyeuawa. Sasa bunge litakuwa linasema, yani litakuwa linaielekeza nini serikali katika mazingira kama hayo? Kwa sababu hizi nilizozisema, pamoja na uzito wa mambo haya, serikali ichukue hatua zile zinazochukua. Kama zile za kawaida zinashindikana, basi iweze kuongeza nguvu kwenye kuhakikisha raia wanakuwa salama. Lakini kwa maana kwamba ni hoja ya dharura ambayo bunge inaweza kulijadili, hapana, haijakidhi masharti ya kanuni ya 55.
Kutokana na ukame unaokithiri nchini Namibia, Wizara ya Mazingira nchini humo imeamuru kuchinjwa au kuuawa baadhi ya wanyamapori ili kupunguza hali hiyo. Salimini Masale na taarifa zaidi.
Namibia inayokabiliwa na ukame mkubwa na mbaya zaidi imetangaza kuchinja wanyama kadhaa wakiwemo viboko na nyati katika mbuga kadhaa za asili nchini humo kama mpango wa taifa na hatua ya kukabiliana na hali hiyo. Takriban wanyama 700 wamewekwa tayari kuchinjwa na Wizara ya Mazingira, Misitu na Utalii ya Namibia katika mpango wa kukabiliana na ukame katika nchi hiyo, ambapo wizara imeongeza kuwa sababu nyingine ya kufanya hivyo ni kupunguza idadi ya mifugo, hatua ambayo itapelekea kupunguza shinikizo la malisho na upatikanaji wa maji katika hifadhi hizo. Kufuatia maelezo ya wizara hiyo ambayo hayashawishi kila mtu, shirika lisilo la kiserikali nchini humo la Elephant Human Relation Aid limesikitishwa na uamuzi huo na kuomba suluhisho mbadala litolewe. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa karibu watu milioni 1.5 nchini Namibia wanakabiliwa na uhaba wa chakula kutokana na ukame huo, licha ya wito wake kwa jumuiya ya kimataifa Namibia pekee kuonekana katika hali hiyo. Salmin Masare, IAA TV.
Takribani watu 132 wamefariki mwaka huu nchini Sudani kutokana na mafuriko yaliyokumba nchi hiyo. Asma Basi na undani wa taarifa hiyo.
Wizara ya Afya nchini Sudani imesema watu 132 wamefariki dunia mwaka huu kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa yaliyotokea tangu mwezi uliopita, huku mafuriko yakitokea hasa kaskazini na mashariki mwa nchi hiyo. Wizara hiyo katika taarifa yake imesema kuwa jumla majimbo 10 yameathiriwa, huku idadi ya familia zilizoathiriwa zimeongezeka hadi familia 31,666. Wakati mafuriko yakitokea kila mwaka nchini Sudani, athari inatarajiwa kuwa mbaya zaidi mwaka huu, ikiwa ni baada ya zaidi ya miezi 16 mapigano kati ya majenerali hasimu ambayo imesababisha mamilioni ya watu kuhama makazi yao na kuishi katika maeneo yenye mafuriko, ambayo yalisababisha mamilioni ya watu kuhama makazi yao na kuishi maeneo yenye mafuriko. Aidha, kulingana na Wizara ya Afya, zaidi ya nyumba 12,000 zimebomoka kabisa na nyingine 11,472 kubomoka kwa kiasi kutokana na mvua hiyo. Imesema uharibifu mkubwa umetokea katika majimbo ya kaskazini mwa mto Naili. Asma Basi, IAA TV.
Walimu nchini Kenya wameendelea na mgomo wakishutumu mazingira magumu ya kazi, kupandishwa vyeo na kuongezewa mishahara. Omali Omali na taarifa hiyo.
Kufuatia chama cha walimu kuwasilisha notisi ya mgomo kwa muda usiojulikana, walimu wa shule za upili wameanza maandamano katika miji kadhaa Kenya kuelezea kutoridhishwa kwao na mazingira ya kufanyia kazi. Licha ya serikali kutangaza kutoa fedha kwa ajili ya nyongeza ya mishahara ambayo ilikuwa imejadiliwa na kutarajiwa, walimu nchini humo wamegoma na kuomba nyongeza zaidi. Aidha, Agasti 26, shule kadhaa zilibainisha ongezeko la juu la wafanyakazi kutoenda kazini, pia utoro miongoni mwa wanafunzi, hali inayowatia wasiwasi wazazi, ambapo rais wa chama cha walimu ametoa wito kwa walimu wanaogoma kutoa nafasi kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Hata hivyo, serikali imesema iko tayari kuendelea na mazungumzo, huku vyama vya wafanyakazi nchini humo vikisisitiza kuwa mgomo huo hautakoma hadi matakwa yao yatakapotekelezwa. Omari Omari, IAA TV.
Kufuatia migogoro inayoendelea nchini Libya, nchi hiyo inakabiliwa na tishio la kuporomoka kwa uchumi. Anashayo na undani wa taarifa hiyo.
Ujumbe wa Umoja Mataifa nchini Libya umetoa taarifa ukielezea wasiwasi wake juu ya hali ya uchumi inayozidi kudhorota nchini humo ambayo imetokana na maamuzi ya upande mmoja. Migogoro kuhusu usimamizi wa Benki Kuu ya Libya imezua hofu kuhusu uwezekano wa matumizi mabaya ya rasilimali za kifedha nchini humo, huku ikielezewa kuwa ujumbe huo wa Umoja wa Mataifa nchini Libya umeitisha mkutano wa dharura na pande zote zinazohusika katika migogoro juu ya usimamizi wa Benki Kuu ya Libya ili kufikia makubaliano yatakayozingatia maelewano ya kisiasa, sheria zitakazotumika na kanuni ya uhuru wa Benki Kuu. Ujumbe huo wa Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kusitishwa kwa maamuzi ya upande mmoja, kuondolewa kwa hali ya dharura katika visima vya mafuta, kusitishwa kwa mivutano ya hakikisho la ulinzi kwa wafanyakazi wote wa Benki Kuu. Uchumi wa Libya unaotegemea kwa kiasi kikubwa mapato yanayotokana na uuzaji wa mafuta, ambapo kumewekwa hali ya dharura katika visima hivyo vya mafuta kupelekea kukatisha chanzo kikuu cha mapato ya nchi hiyo. Hata hivyo, mapema mwezi Agosti 26, utawala wa Libya upande wa mashariki umeamuru kufungwa kwa visima vya mafuta, hatua iliyositisha uzalishaji na usafirishaji wa mafuta baada ya kuibuka kwa mivutano kuhusu usimamizi wa Benki Kuu. Anna Shayo, IAA TV.
Mtazamaji wa ITV, habari ya nchini Libya ndiyo inatutamatishia habari tano kubwa barani Afrika.